Sauti, maana sijawahi kuona Mungu kama wewe, Mungu ambaye unamwinua mnyonge kutoka chini na kumketisha juu pamoja na wakuu, Mungu ambaye uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako haichunguziki. Wewe ambaye ulipasua bahari ya Shamu, wewe ambaye ulifufua Lazaro, acha moyo wangu kusifu, acha kinywa changu kikuadhimishe, maana yale ambayo umeyafanya kwenye maisha yangu ni ushuhuda tosha ya kwamba hakuna Mungu mwingine chini ya jua anayepasa kuabudiwa isipokuwa ni huyu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wengine Bwana tungeshawazika, wengine Bwana wangeshakufa, lakini kwa sababu wewe ni Mungu umewaokoa na mauti, umewaokoa na aibu, umewaokoa Bwana. Acha tukusifu, acha tukuabudu, maana watenda mabaya walipokusudia kutula nyama, mkono wako wenye nguvu ukatuokoa katikati ya mawindo yao. Ndio maana Bwana tunakuinua, ndio maana Bwana ninakupa sifa asubuhi ya leo. Mataifa yote yajue hakuna jina jingine lipasalo wanadamu kuokolewa isipokuwa ni hilo jina. Raposhatarabayano rimakatarabayate sheteribababayano ribababababababa yandarababababa rikayandorobaba. Ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme, ni wewe Mungu wa miungu, ni wewe Simba wa kabila la Yuda, ni wewe Mtakatifu wa Israeli. Usiacha Mungu wetu usogezwe, usiyelala, usiyesinzia. Jina lako niko ambaye niko, Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Yeye anaijua kesho yako, ndiye Mungu anayestahili sifa, yeye aliyekuchora katika vitanga vya mikono yake. Wewe ni wake, wewe ni wake. Amesema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka, yeye Bwana atahukumu kuwa kosa. Acha kukata tamaa, usikate tamaa. Yupo Mungu, Mungu anayestahili sifa, ambaye kwenye sifa anashuka, kwenye sifa anatembea, kwenye sifa anaponya, kwenye sifa anafungua, kwenye sifa anauisha. Ni Jehova, ni Jehova, ni Jehova Rafa, Elikibo, Adonai, Shakara Baba, Eketerebayando. Endelea kumpa sifa, endelea kumpa sifa, endelea kumpa sifa, sifa za midomo yako, inua sifa za midomo yako, maana yeye anastahili, hakuna mwingine kama yeye. Ripopopopo yatarabayando ribashatarabayando. Ni yeye Mungu mwenye nguvu, ni yeye Mungu anayestahili, ni yeye Mungu anayestahili sifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kumpa sifa, endelea kumpa heshima, endelea kumpa utukufu, maana hakuna Mungu kama wewe, hakuna anayestahili sifa. Ribobobobobo yatarabayando riba yakatarabayando shatarabababa yeteribobobosika.
Sifa yeye ataiondoa aibu kwako. Yeye atakuvua vazi la aibu, atakuvisha vazi la haki. Yeye atakuinua, atakulisha meza katikati ya watesi wako. Watashangaa, watakuona unaendelea. Mitego ambayo wamekutegea watakamatika wenyewe, mashimo ambayo wamekuchimbia watatumbukia wenyewe, maana mkono wa Bwana utakuwa mzito juu yao, kama mkono wa Bwana ulivyokuwa mzito juu ya Wafilisti, wakalirudisha sanduku la agano, ndivyo Bwana atakavyofanya mkono wake kuwa mzito kwa maadui zako. Wataachilia walivyovishikilia, wataachilia walivyovishikilia juu yako. Watasema, hakika wewe unaye Bwana, hakika wewe unaye Mungu, Mungu anayetisha, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu asiyeshindwa, Mungu ambaye anakuacha ushindwe alafu akupe ushindi, Mungu anayekuacha uone kama unashindwa alafu akupe ushindi. Mpe dhabihu ya sifa, mwambie hakuna kama wewe, mwambie unastahili Bwana, hata katika yote ninayoyapitia bado unastahili Bwana. Rabashakarabayaka ripopopopopo yakatarabayando rimashakatarabayando. Asubuhi ya leo Mungu anataka ajitambulishe kwako. Jehova, kama Jehova, Mungu mwenyezi, Mungu anayeweza, asiyeshindwa, asiyelala, asiyesinzia, aliyekuchora kwenye mikono yako. Rimokatarabayando. Yesu Toria baba, mpe sifa tu ya midomo yako, mwambie hakuna kama wewe, mwambie sitakuacha katika nyakati zote, bado nitakuinua, nitakuabudu, nitakupa sifa, usiyeniacha, mguu wangu usogezwe. Hata kama maadui zako wamepanga kufurahia sherehe kwa ajili yako, oh, nataka nikuambie, Mungu anayeishi hataruhusu, Mungu hataruhusu aibu, Mungu hataruhusu uaibike. Yeye ni Mungu aliyemtoa Danieli kwenye tundu la simba. Yeye ni Mungu aliyemtoa Shadraki na Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto. Ni Mungu aliyemwokoa Dorkasi katikati ya mauti. Ni Mungu aliyemfufua Lazaro aliyekuwa kaburini siku 4. Ni Mungu aliyemponya Mgerasi aliyekuwa makaburini. Ni Mungu aliyepasua bahari ya Shamu. Je, ni neno gani gumu la kumshinda? Hakuna gumu kwake, yote yanawezekana unapomsifu na kumwabudu katika roho na kweli. Malango ya mbinguni yanafunguka, malango ya mbinguni yanafunguka. Malaika wanashusha vitu vyako, malaika wanashusha majibu ya maombi yako. Ni saa ya malaika wa Bwana, lango la mbinguni limefunguka. Ni saa ya malaika wa Bwana kushusha vitu vyako, kushusha karama yako, kushusha vipawa vyako, kushusha baraka zako, kushusha muujiza wako. Oh, rapapapa yakatarabayando. Kama unaweza kuomba huku umeinua mikono yako juu, ninaona lango la mbinguni limefunguka. Ninaona malaika wa Bwana wanashusha, wanashusha neema, wanashusha, wanashusha utele, wanashusha ukidhi, wanaripopopo yatarabayando rimasakatarabayando rimayakata, wanashusha kwa wale ambao Bwana amewaridhia, kwa wale ambao Bwana amewaridhia. Bwana amesikia kilio chako, Bwana ameona machozi yako, Bwana amekuonekania. Asubuhi ya leo utakufa bali utaishi, upate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu. Yeye aliyeanzisha kazi moyoni mwako ataikamilisha. Yeye aliyeanzisha imani ataikamilisha. Hataruhusu shetani akukamate, hataruhusu mapepo yakuue, hataruhusu dhambi.